Shamu Baba Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, washamu maaskofu, mapadre, watawa, ndugu zangu, waamini wote wapendwa, na kwa namna ya pekee wananchi wa Ukonga. Nimeomba niwe mwafrika wa Ukonga kama mhudumu wa kwanza katika kituo hiki cha hospitali ya Kardinal Rugambwa, lakini nitasema kwa kifupi manake nina mengi sana. Leo ni siku ya furaha na shukrani kwa Mungu kwa zawadi ya maisha ya Mwadhama. Mwadhama ni zawadi kwa kanisa zima, lakini hasa kwa bara letu la Afrika. Lakini leo kwa namna ya pekee kwa Jimbo Kuu la Dar es Salaam ambapo tunaadhimisha zawadi aliyotuachia ya huduma za afya hapa Ukonga. Mwadhama wamemfafanua walivyomfahamu, lakini niseme kidogo tu kwamba alikuwa baba anayejali kondoo wake aliyokabidhiwa. Alimthamini kila mtu na alimwamini kuwa kila mmoja alikuwa na kitu cha kufanya cha pekee katika maisha. Alipenda kumwendeleza mtu katika kila nyanja. Alisoma alama za nyakati kufuatana na mahitaji ya jamii. Mwadhama hakupenda kuwafanya watu wawe tegemezi, bali daima alitusisitiza kuwawezesha wajitegemee na washirikishwe katika maendeleo yao, na ndicho kitu alichokifanya hapa Ukonga. Kidogo historia ya hospitali hii ilianza pale serikali ilipoafikiana na Jimbo Kuu la Dar es Salaam kubadilishana vituo, ambapo serikali ilimiliki zahanati ya Ukonga iliyokuwa hapa na Jimbo Katoliki la Dar es Salaam lilimiliki maternity ya Pugu. Kwa hiyo pande zote mbili ziliafikiana, serikali ikachukua maternity ya Pugu na kanisa likachukua zahanati ya Ukonga. Mwadhama alipopata wazo la kuanza huduma ya afya hapa Ukonga, aliomba masista wa shirika la Mtakatifu Teresia Mtoto Yesu jimbo la Bukoba na kuwakabidhi waanzishe hospitali hapa Ukonga. Mwaka 1984 masista wawili walitumwa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Sister Ariadina Bijuka na mimi Sister Meshkida Rwakarema. Kama matayarisho kwa miaka miwili tulifanya kazi katika hospitali ya Amana tukiwa waajiriwa wa jiji la Dar es Salaam. Na baadaye mwaka 1986 tulihamishiwa katika zahanati ya Ukonga na kuanza shughuli rasmi ya kutoa huduma za afya hapa na kuanza kufanya matayarisho ya kujenga hospitali. Mwadhama alipotuita ofisini kwake kutuambia tunafanya nini, alisema natamani mwanzishe hospitali ya vitanda 100. Mimi nilishtuka nikasema, baba, haiwezekani. Sister Dina akanikonyeza. Akasema mtaweza. Nilikuwa baada ya hapo sikujua, lakini leo asubuhi namuuliza Sister Sala, ananiambia hospitali hii ina vitanda 100. Yaani nimeshangaa. Tuliona ni kama ndoto isiyotekelezeka. Mwanzo mgumu, tulikabidhiwa jengo la vyumba vilivyokuwa vimechakaa, lakini muhimu kwetu ni kwamba tulikuwa na watu wanaohitaji huduma yetu, na kama moto ya shirika letu tukasema mimi hapa nitume mimi. Tulitembelea huduma za afya hapa jimboni, masista wa Consolata Mbagala, Kanosian pale Tegeta, wakatupa mbinu mbalimbali, na kwa sababu tulianza kufanya kwa miaka miwili tuliokaa Amana, tuliweza kupata uzoefu, na uzoefu huu ukatuingiza katika kuweza kutekeleza na shughuli zetu tulipofika hapa Ukonga. Kwa ujumla, nilihudumu katika wodi ya kuzalisha, labor ward, wakina mama. Kwa hiyo wakina mama wengi niliokutana nao kule nilikuja kuwakuta Ukonga.
Lakini pia Sister Ariadina alikuwa anawapima kliniki, kwa hiyo ilikuwa ni rahisi kwetu, tayari tulishapata wenyeji huku bila kujua. Shukrani. Tunamshukuru Mungu aliyemwangazia Mwadhama kupata wazo hili. Tunamshukuru Mwadhama kwa moyo wa kujali kundi alilokabidhiwa. Shukrani za pekee kwa Mwadhama Kardinali Polycarp Pengo ambaye aliendeleza nia ya mtangulizi wake na ambaye katika uongozi wake kama askofu mkuu wa jimbo ndiye aliyekifikisha kituo hiki kuwa hospitali kamili. Mungu Mwenyezi apanguse jasho lake. Shukrani nyingi kwa Jimbo Kuu la Dar es Salaam lililokubali kutupatia utume huu na kuendelea kushiriki nasi kuendeleza upanuzi. Tunawashukuru viongozi wa shirika la Mtakatifu Teresa wa Mtoto Yesu ambao walijitahidi kutuma masista kuendeleza utume huu. Kuanzishwa na kuendelezwa kwa Cardinal Rugambwa Hospital ni mchango wa watu mbalimbali ambao hatuwezi kuwataja wote, lakini mimi pamoja na dada yangu Sister Ariadina tulifikiri hawa wachache basi wawakilishe wenzao. Kwa namna ya pekee tunamshukuru Padri Zakeo wa shirika la Wafransiskani wa Kapuchini ambaye alikuwa mhimili mkuu katika kutuunganisha na jamii hapa Ukonga. Alikuwa baba anayejali na kuwajibika. Huyu alikuwa ni paroko wetu. Mwadhama alitupatia mbegu ya kupanda, lakini sisi kwa kadiri ya karama ya shirika letu walituma masista wengine wawili, mmoja wa Sister Scholastica wa kufundisha dini na Sister Mastidia wa kutunza kanisa, na shughuli zote tuliziunganisha na shughuli za kitume. Kwa hiyo tulianza kulea na vyama vya kitume, Legio Maria, Moyo Mtakatifu wa Yesu, kwaya ambayo baadaye ilitoa matunda mengi, hata miito ya kitawa, wadada wadogo wengine na makapuchini Walawi. Shukrani nyingi kwa uongozi wa Jiji Kuu la Dar es Salaam kwa ushirikiano waliotupatia katika kuanzisha na kuendeleza huduma hii. Kwa namna ya pekee tunamshukuru na kumkumbuka marehemu Dr. Orwa aliyekuwa mganga mkuu wa hospitali ya Amana na Mama Rosalia Nzigirwa aliyekuwa matroni wa hospitali. Hawa walitulea wakatuelekeza, na hata tulipohamia Ukonga tuliendelea kupata miongozo yao. Mungu awajalie pumziko la milele. Tunamshukuru aliyekuwa katibu wa utumishi, Wizara ya Utumishi, Mr. Deo Ntukamazina, ambaye alisaidia sana katika kuelekeza namna ya uajiri na mambo yote ya mipangilio ya ajira. Shukrani nyingi na za pekee kabisa kwa halmashauri ya parokia ya Ukonga, walishiriki kikamilifu changamoto nyingi za mwanzo. Hapa tunamkumbuka Katekista Mwangu, Mzee Simbila aliyekuwa mwenyekiti wa halmashauri na makamu wake Mzee Kimwaga, ambao walikuwa maafisa magereza. Kwa namna fulani wakati ulifika ambao ilikuwa wahatarisha hata maisha yao kwa ajili ya kunusuru hospitali hii ya Ukonga. Kwa namna ya pekee pia tunamshukuru mtumishi mmoja ambaye tangu mwanzo alikuwa hapa, anaitwa Saidi Uchorozi. Sijui kama Saidi Uchorozi upo. Saidi Uchorozi, kuna kaupepo kalipita, serikali kaondoa watumishi wake ghafla, nikabaki peke yangu. Sister alikuwa likizo, kwa hiyo ikatokea kwamba ningebaki natoa huduma peke yangu. Saidi Uchorozi pamoja na kijana mwingine wakaenda barabarani na wenyewe waende kuripoti, kwa sababu wote tuliambiwa tuondoke. Akarudi akasema mimi siondoki. Nikamwambia ondoka, sijui hatima. Akaniambia siondoki, utakapokuwa nitakuwa. Alisema kama Rutu. Saidi alibaki na ninafurahi kwamba mpaka leo yupo. Tunamshukuru sana. Saidi huyu alipoteza haki zake zote za serikali bila kujua hatima yake. Tunawashukuru sana WAWATA kwa ushiriki wao katika shughuli zote za ushauri na ushauri mzuri wakati wote. Shukrani nyingi kwa vyama vya kitume Legio Maria na Moyo Mtakatifu wa Yesu Ambao walishirikiana katika kutengeneza mazingira. Hii miti mikubwa yote tunayoiona ni watoto ambao pengine wako hapa walioimwagilia na kuipanda. Shukrani nyingi kwa wakazi wote na majirani wetu wa Ukonga, kwa namna ya pekee jeshi la magereza ambayo ilifika wakati tukajiona na sisi labda ni sehemu ya magereza. Tulishiriki nao katika raha na changamoto zote. Mwisho, kwa namna ya pekee shukrani nyingi kwa watumishi wote ambao wametoa huduma katika hospitali hii tangu ikiwa zahanati mpaka leo. Sisi tulipanda mbegu tu, wengine wakapalilia na kuendeleza. Isingekuwa juhudi zenu, mbegu hii ingekauka na leo tusingekuwa na sherehe au tungekuwa sehemu nyingine tuna mwenzi mwadhama. Mungu ni mwema kila wakati, na haya yote ni kwa sifa na utukufu wa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.